بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونشكره عز وجل، وهو الكبير المتعال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار، دعا أمته إلى الجنة وحذرها من النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، هو وعلى آله وأصحابه الأبرار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Naam, ndugu zangu watukufu Islam, kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenye nguvu na shani, mlezi wa viumbe vyote. Ninamsifu Mwenyezi Mungu mtukufu na kumshukuru mwenye nguvu na mwenye uwezo, na yeye ni mkubwa aliye juu. Ninashuhudia kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika. Ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba Bwana wetu Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake, nabii aliyechaguliwa na akawaita watu wake katika pepo na akawatahadharisha kutokana na moto. Ninamwomba Allah apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammadi, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake al-abrar, na wote watakaomfuata kwa wema mpaka siku ya malipo mazuri. Ama baada ya hayo, waja wa Allah, ninakuhusieni kwa mara ya kwanza bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake. Na wala hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na jambo lililokuwa bora kama jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu watukufu Islam, tunapoisoma Qur'ani tukufu tunakuta kuna sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mambo anayotuamrisha, na kuna sehemu nyingine Allah Jalla wa Ala ana mambo anayotukataza. Katika surati Nahli aya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mambo ambayo anatuamrisha tuyafanye, na katika aya hiyo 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 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mambo anatukataza tusiyafanye. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tufanye uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tutende wema. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuwasaidie ndugu zetu wa karibu ambao wana matatizo. Kufanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, ndiyo kuumarisha undugu wetu. Kisha Allah Jalla waala anatuambia mambo ambayo anatukataza tusiyafanye. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayanha 'anil fahshai wal munkari wal baghi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza uchafu, na Mwenyezi Mungu anatukataza maovu, na Mwenyezi Mungu anatukataza tusifanye dhulma. Kisha anamalizia katika maneno yake ya kwamba yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu anakupeni mawaidha Waislamu, Mwenyezi Mungu anakupeni nasaha. Allah tabaraka wa taala anakuelekezeni na kukufundisheni ili mpate kukumbuka. Naam, waja wa Allah tabaraka wa taala, maneno haya yanajenga msingi kwetu sisi Waislamu ya kwamba dini yetu haiji kwa maneno tu, sio dini ya maneno tu, bali ni maneno na vitendo. Pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha kufanya uadilifu, sio uadilifu wa maneno tu, lakini iwe ni uadilifu wa maneno na vitendo, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya ihsani, iwe wema uwe ni wa maneno na vitendo. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwasaidia ndugu jamaa wa karibu, kama anavyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Machafu na uovu na dhulma. Yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyaweke katika maneno na vitendo. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu yeye mwenyewe ya kusema ya kwamba ni nani aliyekuwa na maneno mazuri kuliko yule ambaye anafanya mambo matatu. Akayasema hayo mambo matatu katika surati Fusilati aya ya 33. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye kauli nzuri na ni nani mwenye maneno mazuri kuliko yule ambaye anawalingania wengine katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawaita wengine katika njia ya Allah Tabaraka wa Taala. Na haitoshi kuwaita kwa maneno tu, wa amilan saliha, na akatenda matendo mazuri ili iwe ni kiigizo kwa wale ambao watakaomfuata. Na baada ya hapo akasema waqala innani minal muslimin, kisha akasema ya kwamba mimi ni katika Waislamu. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, tufahamu ya kwamba amelingania kwanza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulingania huku, ndugu zangu Waislamu, kusiwi kwa maneno tu pale kazini kwako, kusiwi kwa maneno tu pale nyumbani kwako ambapo umekaa na watoto zako. Inatakiwa ndugu yangu Muislamu, na matendo yako pia yawe na njia ya kuwaita wengine katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yako yaungwe mkono na yale unayoyasema, ili maneno yapate kusikilizika, kwa kuwa ni chukizo mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema yale ambayo msioyatenda. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, kabura maktani inda Allahi an taqulu ma la taf'aluna, imekuwa ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema yale msiyoyatenda. Ukajikuta ndugu yangu Muislamu, Uislamu wako ni wa maneno na vitendo, mwisho kabisa useme mimi nasema kwa fahari, nasema kwa maneno na vitendo, mimi niko hivi, mimi ninasema hivi kwa sababu mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Naam, ndugu zangu, haya anatufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Taala anataka tuishi namna hivi popote mtakapokuwa Waislamu, myakumbuke maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Mungu anatuamrisha tuwe waadilifu, Mungu anatuamrisha tutende wema, na Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwasaidie ndugu jamaa wa karibu, na anatukataza machafu na uovu, na anatukataza dhulma. Mwisho anasema nakupeni mawaidha ili mpate kukumbuka. Waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, popote mtakapokuwa, jikumbusheni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kuishi kama walivyoishi waliotangulia. Wa man ahsan qawla mimman daa ila Allah, ni nani mwenye kauli iliyokuwa nzuri, ni nani mwenye maneno yaliyokuwa bora kuliko yule ambaye anayefanya kazi ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haitoshi kuwaita kwa maneno, wa amila saliha, na akatenda yaliyokuwa mazuri, waqala innani minal muslimin, na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, tukumbuke ndugu zangu maneno tunaambiwa tujipime kile ambacho Muislamu unachokisema katika kuitetea dini yako pale ulipo kinakubaliana na yale ambayo unayoyatenda, na kupitia maneno yako na kupitia maisha yako yanasomeka hivyo ya kwamba wewe ni katika Waislamu wafasi wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Kama ndugu zangu watukufu Waislamu, hatutakuwa namna hivyo, bado kabisa hatujakuwa sawa, bado kabisa hatujakuwa Waislamu ule ambao Uislamu aliyekuja kufundisha Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama na wakauchukua masahaba. Na ndugu zangu, wasikilizeni masahaba wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Katika mwezi wa Rajabu mwaka wa 5 Mtume kupata utume, lilihama kundi ndogo la Waislamu kutoka katika mji wa Maka na kuelekea katika mji wa Habashi kwenda Uislamu. Tarehe inatuambia ndugu zangu watukufu Waislamu, waliohama katika msafara huyo walikuwa ni wanaume 12 na wanawake 4 ndio walihama, na msafara uliokuwa unaongozwa na mkwe wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akiwa ameshirikiana na mke wake Ruqayya binti Rasulillah. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Islam, msafara huyo ulikuwa umeongozwa na Uthman ibn Affan akishirikiana na mke wake Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Kuhama kwao huku ndugu zangu hakukuwa kwa muda mrefu, lakini baadaye kwa muda si mrefu pakaja tena kuhama kwa mara ya pili masahaba kwenda katika nchi ya Habashi. Mara ya pili wameondoka kwenda katika mji wa Habashi. Tarehe ndugu zangu inatuambia waliohama wakati huyo walikuwa ni wengi zaidi ya wale ambao waliohama mara ya kwanza. Tarehe inatuambia waliohama Waislamu, lengo na makusudia kusalimisha Uislamu, lengo na makusudia watende yale ambao wanawaridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihama Waislamu 83 na wakiwa na wanawake 18. Katika waliohama ndugu zangu watukufu Waislamu, alikuwa amehama sahaba mtukufu ambaye anaitwa Jaafari ibn Abu Talib radhiyallahu anhu. Huyu alikuwa amehama katika msafara huyo ndugu zangu. Kuhama kwao huku Makuraishi walipojua ya kwamba Waislamu wamehama, wamekimbia na kwenda katika nchi ya Habashi, naam ndugu zangu, walipeleka ujumbe haraka sana kwa mfalme Najashi ili apate kuwarudisha kila Muislamu alikimbilia kwake, wamrejeshe katika mji wa Maka ili apate kuadhibiwa. Na ndugu zangu, kitendo hichi cha kuambiwa mfalme ikampelekea mfalme awaite maswahaba wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, na yeye anataka ajue huyu mtume waliomfuata, tuhuma wanazopewa maswahaba, amekuja kuwafundisha kitu gani? Kitu gani kimewafanya waachane na jamii zao? Kitu gani kimewafanya wakimbie familia zao? Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika hutuba ndefu aliyoizungumza Saidina Jaafar ibn Abi Talib mbele ya mfalme Najashi, amesimama kama kiongozi akiwaongoza wenzake na kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala. Nipe habari, kitu gani kimewafanya mkimbie katika mji wa Maka na kuja hapa kwangu? Ndugu zangu, alimwambia katika yale Mtume Muhammad unayemsikia amekuja kutufundisha sisi Waislamu na kimetufanya sisi tuwakimbie wenzetu na tuje hapa ni kutafuta usalama wa dini yetu. Akasema jambo la kwanza alilokuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa amarana bisidqil hadithi. Huyo mtume unamsikia amekuja kutufundisha sisi kusema ukweli. Ndugu zangu, ukweli ndio utakaomfaa mtu. Yoyote ambaye atakayesema ukweli atanusurika, na yule ambaye atasema uongo amekula hasara. Yasikilizeni, siku ya kiyama haya yatamfaa kila mmoja aliondoka na ukweli wake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidquhum, siku ya leo ya kiyama ni siku ambao ukweli utawafaa waliosema ukweli. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, uongo hauna nafasi ambao unatusumbua usiku na mchana. Hamli hamnywi isipokuwa ndani yake mmeweka uongo. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, siku ya leo ni siku ambapo ukweli utamfaa waliosema ukweli. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo ya kiyama, ndugu zangu watukufu Waislamu, wa kweli ndio wataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wapate kusema ukweli wao waliosema duniani. Anasema Allah Jalla wa Ala, liyasala sadiqina an sidiqihim, Mungu atawauliza wa kweli kutokana na ukweli wao, na bila shaka wa kweli ndio watakaolipwa baada ya kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Jalla wa Ala, liyajzia Allahu sadiqina bisidiqihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wa kweli kutokana na ukweli wao. Enyi ndugu zangu, mmejazana msikitini, semeni ukweli. Allah Tabaraka wa Taala anakuiteni katika dini yake ili muwe wa kweli. Ndugu zangu watukufu wa Islam, anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliojazana katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullaha, muogopeni Mungu, mcheni Mungu popote mtakapokuwa, wakunu ma'as sadiqina, na muwe pamoja na wanaosema ukweli. Ndugu zangu, tukisema ukweli Allah atatutengenezea mambo yetu.
Tukisema ukweli, Allah atatusamehe makosa ambayo tunatereza kama wanadamu. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno mazuri, maneno ya ukweli. Yuslih lakum a'malakum, kwa huyo ukweli Mungu atatengeneza matendo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na ikiwa mtatereza katika makosa, Allah yuko tayari kuwasamehe makosa yenu. Waman yuti'i llaha wa rasula, na yule atakayekubali kuishi anavyotaka Mungu na jinsi alivyoagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, faqad faza fawzan adhima, huyo ndo amepata maisha starehe duniani na akhera. Ndugu zangu, tuwe wa kweli na tuachane na uongo. Na muacha wa Allah, sahaba amesimama mbele ya mfalme Najashi, anamwambia ile ni jambo nambari moja ambalo mtume alikuja kutufundisha na leo umetuona tumekimbilia hapa kwako. Jambo la pili akasema wa adail amana, amekuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutekeleza amana. Ndugu yangu, ukapewa kitu peleka msikitini, fikisha kama kilivyo ndugu yangu, usipunguzi wala usiongezi. Hivi ndivyo amefundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ndani ya Qur'ani, Inna Allaha ya'murukum an tu'adul amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisha nyinyi Waislamu mrejeshe amana kwa watu wake, jinsi ulivyopewa ndio uirejeshe. Kinyume cha hapo ndugu yangu ukapunguza, umeingia katika nifaki. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alamatul munafiqu thalatha, alama za mtu mwongo ni tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza ni uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi tutakutana msikitini hatofika. Wa idha tumina ukhana, na akiaminiwa kupewa kitu anafanya khiana. Ndugu zangu, anasema sahaba ya kwamba Jaafari, kama umetuona tunakimbilia hapa kwako, ni jambo la kutekeleza amana tuliyopewa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Amekuja mtume kutufundisha tutekeleze amana na wala tusifanye khiana. Akasema jambo la tatu ya kwamba wasilatu rahmi, amekuja huyo mtume wa rehma kutufundisha kuunga undugu. Ndugu zangu, tuna hasara yoyote ambaye na ndugu yake asemi naye, wallahi amekula hasara duniani. Sali ujuavyo, sala yako haitapanda. Anasema nini Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama? Arrahimu muallaqatu bil arshi taqul, undugu umening'inia chini ya kiti cha enzi cha Allah tabaraka wa taala. Usiku na mchana unamnadia Mwenyezi Mungu ukisema ya kwamba man wasalani wasalahu Allah, ewe Allah atakayeniunga mimi undugu na wewe umuunge, wa man qata'ani qata'ahu Allah, na atakayenikata na wewe umkate. Ndugu zangu, mambo ya kidunia madogo yanatuma tusisemi na ndugu zetu. Mtoto asemi na baba yake, baba asemi na mtoto, wewe usemi na kaka yako kwa hii dunia ya kupita. Ndugu zangu, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayetaka maisha yake yawe mapana, riski ije kumtokea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na asamahewe dhambi zake. Anasema Mtume Muhammad, man ahabba an yubsata lahu rizqi wa yunsa lahu atharihi falyasilu rahmahu, yule ambaye atakayetaka maisha yake yawe mapana mazuri yenye kupendeza na asamehewe dhambi zake anazokosea, bila shaka aunge undugu. Kwa hiyo ndugu zangu, bila hivyo tukisali zero, wallahi, kama umeingia msikitini na wewe una magomvi na ndugu yako na hamsemi, tambua ya kwamba ibada yako haichukuliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na peponi hautaingia, utakuwa mtu wa motoni. Sio mimi ndugu zangu, bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anasema nini Rasulillah al-umma? Anasema ya kwamba qati'ur rahimi la yadkhulul janna, anasema mwenye kukata undugu haingii katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili liliwafanya maswahaba wakimbie katika mji wa Maka na wajielekeze nafasi ambapo wataweza kujenga undugu wao. Akasema jambo la nne, sahaba Jaafari mbele ya mfalme Najashi akimpa ripoti ya yale yalitufanya sisi tukimbie Maka na kuja hapa kwako. Akasema huyo mtume amekuja kutufundisha wa husnul jiwari, kuishi na majirani kwa wema. Ndugu zangu, tofauti na leo, subhanallah, ukuta imeingia katikati, watu hawapeani, watu hawalishani, watu hawasaidizani. Ndugu zangu, jirani ni ndugu, jirani ni rafiki, jirani ni mpenzi. Matatizo yote yakaenda kukukuta usiku wa manane, utapiga kelele kwa jirani. Ndiyo maana mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba la yazalu Jibrilu yusini anil jirani hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Hakuacha Jibril, kila akija ananihusia jirani, Jibril jirani ananihusia wewe Muhammad jirani yako, mpaka nikawaza kila safari anakuja matatizo, jirani jirani, eshi na jirani kwa wema, mpaka nikajua ya kwamba jirani atanirisi.
Leo tuko wapi Waislamu na majirani zetu? Leo tuko wapi na majirani zetu? Ndugu zangu, hata akiwa kafiri ni jirani yako. Wema wetu na tabia yetu nzuri ndio itawakokota kuwa Waislamu, kinyume na hivyo tutawakimbiza mbali. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ni mafunzo aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba zake, na wakayashika kwa mikono miwili. Akasema jambo la tano alilokuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba walkafu anil maharimi, huyo mtume amekuja kutufundisha sisi tuweze kuachana na haramu, tusifanye mambo ya haramu, tusili haram. Wa bil asafi shadidi, ndugu zangu, unaweza ukamwona hata Muislamu kaingia msikitini, chakula amekuja nacho hapa ni cha haramu. Anasema nini Mustafa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Yati ala nasu zamani, itakuja wakati kwa watu, la yubalu almar'i, hata jali mtu, ma akhadha amina alhalali am min alharami, anachochuma, anachochukua, anachokitafuta, hata jali ya kwamba hichi kitu kimetokana na halali au kimetokana na haramu. Hii ndiyo hali ambayo tunaishi ndugu zangu. Maisha tunayatafuta kweli, lakini sio katika njia ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Paka mtu anapika kufanga eti niko na dili. Subhanallah, chochote kinaitwa dili ni haramu, chochote kinaitwa dili ni wizi ndugu zangu, hamna ndani ya haki yake. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, atambue yoyote ambaye ndugu zangu, mtu mwenye kula haramu, ndugu zangu watukufu wa Islam, mafikio yake ni katika moto wa Jahannam. Na haya kuyasema sikuyasema mimi, bali ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume wa Mungu akisema, kullu jasadi nabata min suhti fi nari, anasema fannari aula bihi, kila kiwiliwili ambacho ndani yake kitaota nyama ya haramu, basi mafikio yake ni katika moto wa Jahannam. Mungu anikinge mimi na nyinyi na chakula cha haramu. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwenye kula haramu atambue swala yake haiendi, mwenye kula haramu atambiwe dua yake haitapanda, kwa sababu ameweka haramu, na kinachotizamwa ni nafsi, na nafsi Mungu ndio inachuja maji, ndio inachuja chakula, kichafu kinatoka na cha halali kinabakia, kinafanya kazi juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la yaqbalu Allahu salata mri'i wa fi jawfihi haramu hatta yatubu ila Allahi azza wa jalla, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali ibada ya mtu yoyote ambaye anayekuja msikitini kusali hali ya kuwa ndani ya tumbo lake mko na haramu, mpaka pale atakapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya walioyafahamu maswahaba ndugu zangu, kisa kirefu mnakijua. Abubakar Siddiq na kijana aliyekuwa nyumbani kwake kaleta chakula, alikuwa hali isipokuwa kuuliza, akamuuliza ameshakula tonge moja. Subhanallah, chakula hicho umekipata namna gani? Akasema zamani katika ujahilia nilikuwa ni mtu napiga kabujege, hizi elimu za ujanja ujanja, kuwadanganya watu na kuwalia pesa zao. Basi nimekutana na huyo mtu kanilipa pesa zangu, ndio nikanunua chakula nikaja kula na wewe. Abubakar alikuwa amefunga, akasema ufilak, unataka kuniangamiza mimi wewe kijana? Subhanallah. Akakata kula, akaanza kuingiza kidole tumboni kwake ili kipate kutoka. Watu waliokuwa pembeni wakamwambia Abubakar, hakiwezi kutoka, weka na maji. Akameza maji. Baada ya kumeza maji akaingiza kidole kwa nguvu, akatapika lile tonge na rangi ya njano ikatoka. Akasema, wallahi kama ingekuwa hili tonge kutoka ndani ya tumbo langu na roho yangu ingehama, ningekiingiza kidole paka na roho itoke, kwa sababu nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu jasadi nabata min suhti, kullu jasadi nabata min suhti fannari aula bihi, kiwiliwili ambacho ndani yake kitaingia chakula cha haramu kikaotesha nyama ndani yake ni motoni, ndio mafikio yake. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mafunzo ya maswahaba. Anamzungumzia mfalme Najashi, yuko anasikiliza, akamwambia jambo lingine ya kwamba jambo ambalo mtume wetu alikuja kutufundisha la sita, wa dimai, na mtume amekuja kutufundisha tusimwangi damu Waislamu, tusiuane sisi kwa sisi, na sio katika sifa ya muumini kumuua mwenzake Muislamu. Lakini leo imefikia paka Muislamu anamtendea mwenzake Muislamu jambo hilo. Subhanallah, sio sifa ndugu zangu. Zisikilizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita Waislamu wazuri, wala yaktuluna an-nafsa ma harrama Allahu illa bilhaqi wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Mungu kuishi isipokuwa wanaiua kwa haki. Lakini leo sisi ni wangapi wameua watu wa mimba, wanatoa wenye kuuana wazima na kuendea kwa waganga ili mtu amwangamize mwenzako. Ukiua Kwa upanga umeua, ukiua kwa bunduki umeua, na ukiua kwa uchawi umeua, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utasimamishwa na kuingizwa motoni. Anasema haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman qatala mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannamu khalidan fiha, yule ambaye atakayemuua mwaminifu mwenzake kwa kusudi ya kumfanyia jambo lolote, chuki tu ya kinafsi, ukamwendea nafasi yote akaangamizwa huyu na akaondoka roho, fajazauhu jahannam, mafikio yako ni katika moto wa jahannam. Na haya ndiyo malipo watayapata wengi katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kufanyiana dhulma kwa kheri ambazo zimeenea katika dunia. Kila mmoja atafute maisha yake kwa njia ya Mungu alimpa, sio kuwafata watu na kuwatendea matendo mabaya. Mungu atakuwa shahidi siku ya Kiyama. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya ni mafunzo yamekuja kwa Mtume Muhammad, anawakataza maswahaba msimwai damu, msifikii kuuana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, haya mafunzo anasomewa Najashi mbele ya sahaba ambaye mtukufu Jaafar ibn Abi Talib anamhadisia habari ambayo mtume wetu alikuja kuwafundisha. Ama jambo la saba anatuambia ya kwamba alilokuja kufundisha Mtume Muhammadi, wanahana anil fawahishi, amekuja kutufundisha sisi tuache kufanya machafu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiyafanye machafu Waislamu, iwe kwa siri au kwa dhahiri. Mungu ameharamisha ndugu zangu. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kul, ewe Muhammad, watangazia Waislamu, waambie waliojazana misikitini ya kwamba innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha Mola wangu machafu yote yanayodhihirika mnayoona kwa macho na yale ambayo yanafanyika kwa siri, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuyaharamisha. Hii ni habari anasomewa Mfalme Najashi, ametulia na watu wake akisikiliza. Akamwambia jambo la nane alilokuja kutufundisha huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa kauli zuri, amekuja kutukataza tusiseme uongo. Leo ndugu zangu, tuko wapi? Mtu akitaka kwenda kuomba kazi anapiga uongo, mke akiumwa anapiga uongo, chakula chetu tunasema uongo. Subhanallah, uongo ndio umekuwa na nafasi kubwa. Kama mtu hujamwambia uongo hajakuamini, ukimwambia ukweli anaona unasema uongo. Subhanallah. Wallahi ndugu zangu, hatuendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ameyasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema iyyakum walkadhibi, ole wenu Waislamu kutokana na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, hakika uongo unampelekea mtu kuwa muovu, mtu mbaya. Hata wenzako wakikuona sema muongo, anataka kuja kutupiga uongo hapo, wanakimbia shekhe, kwa sababu wamekuzoea wewe ni mzee wa kupiga ligalala uongo. Akasema wa innal fujura yahdi ila nari, na hakika uongo asili yake uchafu, unamuongoza mtu kumpeleka motoni. Wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktabu inda Allahi kidhaba, na mtu hataacha kuendelea kusema uongo isipokuwa paka mbele huko mbinguni anaandikwa kwenye vitabu vya Mungu, huyu ni muongo. Ikiwa Allah atakuandikia muongo, nani atavuta hiyo dhambi? Ndugu zangu watukufu wa Islam, angalieni chakula chetu tunachokula, angalieni kazi mnazokwenda, semeni ukweli wala ukana mura, japo kuwa ukweli ni uchungu, lakini uzungumze ndugu yangu, ili ukasalimike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema jambo la tisa, wa akli mala yatima. Kama umetuona hapa kwako Najashi, sisi tumeamrishwa na mtume wetu tusili mali za mayatima. Ewe ambaye unajua unamlea yatima, baba yake kafa, kaacha uwezo kauweka mikononi mwako, ili hao watoto hata idha bala ashuddahu, wakifikia miaka ya kubalehe, uwape pesa zao, uwape nyumba yao, wajitegemee na wao, wafanye yale ambao wanawezeshwa kuchuma maisha yao. Alafu wewe ukageuza hayo maisha yao mayatima yakawa ni yako. Na leo ulimwengu mzima umejaa tunalea mayatima, kumbe wanakula mali za mayatima, na hii itakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, waambie ewe Muhammad, hakika wanakula ndani ya matumbo yao moto. Wasayaslauna sa'ira, na wakifa kuondoka katika hii dunia watafikia katika moto wa sa'ira. Adhana Allahu minha wa iyyakum minan nar, Allah nikinge mimi na nyinyi kutokana na huyo moto, ndugu zangu watukufu Islam. Ama jambo la kumi akasema wakathul muhsanati, amekuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwamba tusiwazurii wanawake wema, ya kwamba wamefanya madhambi ya kusema uongo, wanawake wamezini na hali ya kuwa hawakuzini. Ndugu zangu watukufu Islam, Kuna kisa ambacho kilitokea mashuhuri kwa mfalme Daudi alayhi salatu wassalam. Ameikaa Daudi katika mji wake, alikuwa mwanamke mmoja, binti mzuri sana. Watu wanasema hakuna mzuri, lakini wazuri wako shekhe. Unaweza ukamwona mwanamke anapita mzuri, utasema ameanguka kutoka mbinguni, mpaka ukasema a a a, mwisho ukaenda kujigonga na mtu kwa kumshangalia kiumbe mwenzako. Kwa hiyo huyo mwanamke walimfata vijana akawakataa, walimfata wazee wakawakataa, wakamfata matajiri wenye mali akawakataa, kutaka kufanya machafu. Wakasema sasa tutamkomesha ndugu zangu. Wakapanga mbinu wazee wane ndugu zangu, na hii ndiyo hali yetu sisi tunaishi nayo ya kuweza kuwafedhehesha watu ambao wamekaa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaenda kwa mfalme Daudi kwa kumwambia ya kwamba ule mtoto mzuri katika mji wako tumemshuhudia sisi wenyewe anazini na mbwa. Subhanallah, kama hukumu ilivyokuja katika hadithi za Mtume, ambaye atazini na mnyama lazima auawe na mnyama ule uawe. Ikatolewa hukumu ya kwamba mwanamke aletwe hapa na aweze kuuawa mbele ya watu. Subhanallah. Suleimani amekaa pembeni kama vile mtoto na baba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman hii habari. Kidogo akamjongelea baba yake, baba, na mimi nina neno la kuweza kusema kabla mjamua huyu kijana kwa hiyo hukumu ya wazee. Akasema ndiyo baba, uko na la kusema, zungumza na wewe. Akasema baba, kabla hujakata hukumu yako, nilikuwa naomba unichukulie hawa watu wane, hawa wazee, mniwekee kila mmoja katika chumba, alafu mwanze kuniletea mmoja mmoja, nina maswali ya kuwauliza. Waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Subhanallah. Aliyepewa hikma ndugu zangu amepewa kheri nyingi, hawakumbuki haya isipokuwa ni wenye akili. Amekaa ndugu zangu, mfalme Daudi anamsikiliza mtoto wake. Wamepelekwa wale wazee wa heshima zao, wanajulikana mjini kama ni mahali watani, kama tunavyoona miji yetu kuna wazee ambao ni maarufu, wamewekwa katika vyumba. Akaletwa mmoja, mtoto akaanza kumuuliza mzee, kweli umemshuhudia kwa jicho lako huyu mwanamke anazini? Wallahi, na kiapo anaweka kwa kutaka kumwangamiza mtu, nimemshuhudia kwa jicho langu anazini na mbwa. Haya, unaweza ukatupa habari huyo mbwa alikuwa wa rangi gani? Mimi nataka niwajue wote mbwa. Akasema mbwa huyo alikuwa mwekundu, nimemshuhudia ni wa rangi nyekundu. Subhanallah. Akamwambia mrudisheni chumbani kule. Akaletwa wa pili. Eh bwana, na wewe umemshuhudia kweli amezini kwa jicho lako? Tumemshuhudia sisi wote tulikuwa. Mbwa aliyezini amezini na mbwa wa rangi gani? Akasema mimi nilimuona ni mweusi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uongo unaanza kupatikana kwa wazee. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wa hikma. Akaletwa watatu, akasema ni mbwa mweupe. Akaletwa wanne, akasema ya kwamba ni mbwa ambaye anataka kufanana na shokola. Subhanallah. Anasema nini Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama? Man khafara khufratan akhihi waqaa fihi, mtu ambaye atakayefanya njama za kumchimbia ndugu yake Muislamu shimo atajikuta yeye ameanguka yemo, na hao watakuwa na adhabu duniani na akhera. Ndugu zangu, isikilize qadha ambayo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alimu fi dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanaozagaza uchafu wa Muislamu ambaye aliamini, unaenda unampaka sifa ya uchafu kama yanavyopita hapa katika mji wetu. Wallahi ndugu zangu, hawa wanaotembeza hayo maneno watakuwa na adhabu hapa duniani. Kwanza itaanzia hapa fedha yao, alafu kesho Mungu atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali. Anasema Allahu a'lamu wa antum la ta'lamuna, Mungu ndio anajua adhabu atakazowapa hapa duniani na Allah anajua adhabu ataenda kuadhibu kwa akhera. Kwa hiyo hii ni qadha ndugu zangu. Wamekaa maswahaba wanasema Mtume amekuja kutufundisha sisi tusiwazingishii waja wema ya kwamba wamezini na hali hawakuzini. Haya mambo yamepatikana hata kwa maswahaba. Bibi Aisha kazingiziwa jambo kama hilo, Musa alayhi salatu wasalam kafanyiwa mbani kama hizo, na leo yanaendelea kwa nyinyi Waislamu kuwafanyia wazeni Waislamu matendo mabaya ili kutaka kuangamiza katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema jambo la 12 ya kwa jambo la 11 amesema wa amarana an na'budu Allaha wahdahu wala nushrika bihi shay'an. Amekuja Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kutuamrisha sisi tumwabudu Mungu mmoja na wala tusimshirikishi na chochote. Na hivi ndio imekuja ndugu zangu, waman yushriku billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, yule ambaye atakayeondoka duniani na shirki aina yoyote, Ukafa hapo hapo na hujaitubia, mafikio yako ni katika moto wa Jahannam. Wa mali dhalimina min ansar, na madhalimu siku hiyo hawatakuwa na mtu wa kuwanusuru. Kwa hiyo anasema hilo ni jambo amekuja baada ya kuzungumza haya yote, katufundisha tumwabudu Mungu mmoja. Akasema jambo la 12, wa amarana bisalati, na amekuja kutufundisha tuswali swala tano usiku na mchana, ndugu zangu, ambao ndio ulikuwa usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wamekaa wanamzunguka, kifo kimemzunguka Mtume Muhammad, kila mmoja anataka usia wa mwisho, labda nitaachwa kiongozi, nitaachwa msiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, anafunua kinywa Mtume Muhammad, anayasema maneno mazito, anasema as-salatu as-salatu wama malakati aymanukum, swala swala Waislamu na watu nyumbani kwenu. Leo ndugu zangu, sala imekimbiwa, Ijumaa inafika, wallahi imamu anapanda, safa mbili ndio zimepanda, alafu tunaitaka pepo. Wallahi hakuna pepo ndugu zangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa katika mji wa Madina, Waislamu dhuhuri yao ndiyo Ijumaa, alasiri yao ndiyo Ijumaa. Mtume anafurahi, Jibril amekuja kumtembelea Mtume. Mtume anamuuliza, huyu anajua habari za huko mbinguni, ewe Jibril, hal tudai ummati salati min ba'di, hao unawaona wamejazana msikitini hivi mwanzo mpaka mwisho, inaweza ikafikia Waislamu wakaacha sala? Subhanallah. Anamwambia Muhammad, ondoka, kamsomea aya yake Rahmani, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salati wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna haya. Ondoka Muhammad, watatokea vijana wabaya chipukizi mbaya, kwanza watazipoteza swala, watakimbizana na matamanivu ya nafsi zao na watafikia katika moto wa haya. Kisha akamwambia maneno haya, yati unasu min ummatika Muhammad, watakuja watu katika umati wako, yudayiuna swala, jambo la kwanza watatupoteza swala, wayuakhiruna alawqati, na watakimbizana na wakati, watapoteza wakati wa swala. Kila mmoja atasali kwa wakati wake, sio katika swala iliyoamrishwa. Wayatabauna shahawati, kilichowapelekea hivyo kupoteza wakati ni kwamba wanakimbizana na matamanivu. Dinaru khairu min salawati, pesa itakuwa ni bora kuliko swala. Na leo ndio maisha tunaishi sisi yote. Nani ambaye asiona pesa ni bora kuliko zaidi ya swala? Inanadiwa adhana, mtu anapita anakwenda, niko katika shughuli kutafuta unga. Subhanallah, ndugu yangu, swala ikikamilika mambo yako yote mazuri, na swala ikiharibika umekula hasara. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Jaafari mbele ya mfalme Najashi. Anasema jambo lingine la 13 alilokuja kutufundisha, amekuja kutufundisha wazakatu, tutoe zaka wakati mwaka utakapokuwa umefikia. Na nyinyi ndugu zangu mtasamba na Mungu, na kila siku mtanichukia, lakini mtasema ukweli. Mimi ni kuondoka, nitakwenda na nyinyi mtabakia na mtakuja nyuma yangu. Hili jambo la zaka, ndugu zangu, watu wa Bukavu mmekuwa masugu sana, Mungu atawaadhibu siku ya Kiyama. Zaka ndugu zangu hamtaki kutoa, na zaka ni kitengo ambacho kinapeleka dini ya Uislamu. Leo watu wanakuja wanaomba misaada ya safari, wanaharibikiwa na hakuna pesa inapatikana kwa sababu mmeziwia nyinyi. Subirini, mtayaona mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nini Mtume kwa yule ambaye anataka mali yake ikae sawa? Akasema hasinu amwalikum bizakati, lindeni mali zenu, chungeni mali zenu kwa kutoa zaka. Jihesabuni ndugu zangu watukufu wa Islam kabla hamjaenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho akasema, amekuja kutufundisha Mtume wa saumi ya kwamba inapofikia mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kusimamisha ibada ya swala, tuweze kusimamisha ibada ya funga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Haya ndiyo yalikuwa maneno ya sahaba mbele ya huyu mfalme kumwambia kwamba aliyokuja kutufundisha Mtume Muhammad. Maneno haya ndugu zangu, sijui kwa nini sahaba huyu mtukufu ameanzia matendo ambayo tunayotendeana sisi kwa sisi, matendo ambayo tunatendeana sisi kwa sisi, ya kwamba kazi kubwa aliyokuja kuifanya mtume wetu Muhammad ni kutuonesha ya kwamba Uislamu wetu haitoshi ndugu zangu kuwa sisi tunakwenda msikitini kusali alafu tukitoka katika swala tunakuwa waongo. Haitoshi sisi kuwa tunafunga, tukitoka katika funga tunadhulumu vya watu, tunadhulumu vya wengine, tunawakosea heshima wengine, tunawavunjia heshima wengine. Haijatosha Uislamu wa namna hiyo ndugu zangu. Kwa maneno haya Jaafari anasema alipotuambia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, fasadaqnahu, tukamsadiki huyu mtume ya kwamba haya ametuambia ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amanna, na tukamwamini, wattaba'nahu ala ma jaa bihi, na tukamfata kwa yale ambayo aliyokuja nayo.
Waman ahsan qawla mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Mungu anatangaza ni nani mwenye kauli nzuri kuliko yule ambaye anawalingania wengine katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amila salihan, akayafanya mazuri, akayafanya mazuri. Ndugu zangu, haikutosha maswahaba mbele ya mfalme walikuwa waseme sisi ni Waislamu, tumetoka katika mji wa Maka na tunakuja hapa kwako kuomba hifadhi, lakini pia walionyesha matendo yao mbele ya mfalme, wanamuonesha matendo ya kwamba sisi tumemwamini huyo Mtume Muhammad. Kwa kuonesha matendo tumemfuata huyo Mtume Muhammad, tumemsadiki na tumefata yale ambayo aliyokuja nayo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo sisi tunaposimama kutekeleza ibada ya swala, tunaposimama kutekeleza ibada ya funga na mengineyo aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyotuamrisha, ndugu zangu, tunaposimama hayo aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu, tujipime kwa hayo ndugu zangu, ya kwamba tunalingania wengine lakini sisi hatutendi wema. Hatutendi wema ndugu zangu Waislamu. Maisha yetu yanasema sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ni Waislamu. Na kama tukiwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tutakuwa tumefata mstari uliokuwa sawa ambao Jaafar ibn Abi Talib alikuwa anauzungumza mbele ya mfalme Najashi, kumuonesha ya kwamba kitu gani kilichowafanya wao wabadilike wawe tofauti na wengine, kitu ambacho kiliwafanya wakimbie familia zao. Hii ndiyo ilikuwa imemfanya paka kwa mazungumzo yaliyokuwa marefu na mazuri, mfalme Najashi akayasikiliza maneno ya Uislamu na akavutiwa na Uislamu, na hapo akafika na silimu na akawa ni Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, na sisi tuzingatie haya. Ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa waja wake wema wanaosikiliza maneno yake na kufuata yaliyokuwa mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waman ahsan qawla mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Inueni mikono yenu muombe Mungu msamaha, huenda kusameheni makosa yenu. Subhanahu wala yaghfir warhamu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho mwema ni kwa watu wema na mwisho mbaya ni kwa watu wabaya. Nashuhudia Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Namuomba Allah apeleke sala na amani juu ya mtume wake Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba za kiram na watu waliojazana msikitini mpaka siku ya malipo mazuri. Waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake. Na wala hawajapata waja Mwenyezi Mungu waliokuwa wazuri kuhusiana na jambo jema kama jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Allah anatuambia inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Mungu anatuamrisha tuwe waadilifu, Mungu anatuamrisha tutende wema, na Mungu anatuamrisha tuwasaidie ndugu zetu wa karibu. Kadhalika anatuambia, anatukataza machafu na maovu, na anatukataza tusifanyiane dhulma. Anakupeni mawaidha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda mkawa ni wenye kukumbuka. Na ndugu zangu, kisha kwa mawaidha mazuri haya aliyotuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha jambo ambalo yeye Mwenyezi Mungu alikuwa wa kwanza kulifanya, kisha akafuatisha kwa malaika zake waliokuwa watukufu, na akamalizia kwetu sisi Waislamu akisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورضى اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين منهم أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن الستة المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرامك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات Ya qadhi alhajat wa ya mujib ad-dawat. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratina allati ilayha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khairi, waj'al almauta rahatan lana min kulli shari. Subhanallah bihamdihi, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, anil hamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salah, qumu ila salatikum.